Na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana Wanatarime na anatarajia naye kutembelea mkoa wa Mara, lakini leo mimi mtangulizi wake nimetangulia kuzungumza nanyi, kukumbushana nanyi mambo tuliyoyafanya pamoja na mambo tunayokusudia kuyafanya siku za usoni. Sasa bila kupoteza muda nianze kukumbushana yale ambayo tumefanya watu wa Tarime. Na kwa namna ya pekee nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa za ngazi zote, mkoa, wilaya, kata, matawi, mabalozi, wote nawashukuru kwa kusimamia utekelezaji mzuri wa ilani. Lakini vile vile kipekee sana tunampongeza na kumshukuru rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu kwa kusimamia maendeleo makubwa yaliyopatikana ambayo yametokana na ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 na wasaidizi wake katika serikali, naongelea mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji, wote tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya ya utekelezaji wa ilani ambayo imeleta heshima kubwa kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Lakini vile vile kwa nafasi ya pekee nawashukuru waliokuwa wawakilishi wa chama chetu, wabunge, na hapa hapa Tarime mjini kwa namna ya pekee nampongeza sana ndugu yangu Kembaki kwa kazi kubwa aliyofanya ya kushirikiana na rais wetu. Kazi kubwa waliofanya ndio ambayo imeleta heshima kubwa kwa nchi yetu, lakini imeleta heshima kubwa kwa chama chetu kutokana na kazi nzuri mno ya kupigiwa mfano Afrika Mashariki na Kati kwa jinsi ambavyo Watanzania wameweza kusimamia maendeleo yao wao wenyewe kwa kasi kubwa sana. Sasa kwa uchache sana niseme mambo yaliyofanyika Tarime mjini ambayo mnayejua, lakini wakati mwingine ni utaratibu mzuri kukumbushana. La kwanza, katika kipindi kifupi mmejenga vituo vya afya viwili, vituo vya afya viwili katika kipindi cha mwaka 2020 2025. Lakini vile vile zahanati zilikuwa tatu, mmetoka zahanati tatu mpaka 9. Hongereni sana. Lakini vile vile katika kutambua umuhimu wa kuwa pamoja na vituo vya afya kuongezeka, zahanati kuongezeka, mkapiga kelele kwamba bado watumishi wa afya hawatoshi. Na katika kuchukua hatua, wataalamu wa afya waliongezeka kutoka 176 mpaka 279. 176 mpaka 279. Hii kwa kweli ilikuwa jambo kubwa sana lililofanywa na serikali katika kumfikia mwananchi kwa karibu zaidi katika kumpa huduma za kiafya. Lakini pia dawa zimeongezeka, upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya na katika hospitali kutoka asilimia 82 mpaka asilimia 96.3. Hii nayo ni jambo kubwa la kupigiwa mfano. Mkuu wa mkoa na timu yako tunawashukuruni kwa kusimamia rasilimali zinazoshuka kitaifa kuja kufanya kazi ya maendeleo kwa wananchi wetu. Tunawashukuruni sana. Lakini vile vile kwenye eneo la elimu, mambo mliofanya Wanatarime ambayo ni ya kupigiwa mfano. Shule za msingi zimeongezeka kutoka 32 mpaka 39. Shule za sekondari zimeongezeka kutoka 14 mpaka 22. Ufaulu wa watoto wetu umeongezeka kutoka asilimia 74 mpaka. Kabla sijamleta Esther, naomba nimlete mbunge wetu aliyemaliza muda wake, ndugu Kembaki. CCM oye! CCM oye! Ndugu Kembaki, nitumie nafasi hii kwanza Kwa niaba ya CCM kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya ya kutafuta maendeleo ya Wanatarime. Lakini pili ni kushukuru kwamba tangu Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuwa Esther Matiko, umeunga mkono maamuzi hayo ya chama chako. Watu wengi hawajui kwamba hiyo ndio staili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wakati nasema wewe pumzika kidogo, tutakutumia baadaye. Wewe anza kwanza. Kama nyie mnakumbuka mwaka 2015 mimi mgombea wenu wa leo niligombea kuteuliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kamati kuu ikasema subiri. Kamati kuu ikasema, akapelekwa mtu mwingine akachaguliwa kuwa spika. Na mimi nimesubiri, baada ya miaka 10 sijateuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais. Si nimeteuliwa na chama hicho hicho au ni chama kingine? Si ni chama hicho hicho cha Mapinduzi, sio? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikisema subiri, haina maana kwamba kuna kosa umefanya. Haina maana kwamba hufai. Wakati mwingine nasema ngoja tumjaribu na mwingine, alafu wewe utatusaidia kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwamba Kembaki hajafanya kosa lolote. Nataka niwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kumtumia Kembaki kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya nchi yetu, na tutashirikiana naye kwa karibu sana. Na la mwisho, ni vizuri pia mkajua kwamba Kembaki ni rafiki wa mgombea umakamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mnapokwenda kwenye uchaguzi safari hii, mkishamchagua Esther Matiko, mtakuwa pia mna Kembaki. Kwa hiyo mna watu wawili wanaoweza kumfuata makamu wa rais wa wakati huo. Tumeelewana? Kwa hiyo mtakuwa na wabunge wangapi? Wote watakuwa wanawasemea nyinyi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo naomba niseme kupitia hapa kwamba tumezungumza kwa kirefu na mgombea urais wa chama chetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukaongea kuhusu mchango wa Kembaki na umuhimu wake, na Mheshimiwa Rais amenituma nitangaze kwamba Kembaki ndio campaign manager wa Esther katika uchaguzi huu. Campaign manager oye! Campaign manager oye! Na pia Rais kaniambia jimbo la Tarime vijijini siku moja moja pia Kembaki aende akashambulia hapo narudi kucontrol hapa. Tumeelewana? Kwa majimbo yote mawili hapa ni manager na kule atakuwa anatoa msaada wa kiufundi kwenye jimbo la Tarime vijijini.
CCM oye! Tarime oye! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Mheshimiwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi na msaidizi wa karibu sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nikukaribishe Tarime, karibu sana. Hapa tunapenda kula kichuli na ugali wa muhogo sana. Karibu sana. Naomba nichukue nafasi hii kukuhakikishia kwamba jimbo letu la Tarime mjini litakuwa salama na lipo salama, na tutapata kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi. Na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya miaka 5 ni makubwa sana, ambayo kila mwana Tarime anapaswa kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Umetaja mengi ambayo yamefanyika, lakini nikumbushe wana Tarime yale ambayo yalikuwa ni kero zaidi. Mfano, katika kipindi cha miaka 5 kabla sisi hatujaingia kwenye nafasi, tulikuwa tunapata wakati mgumu sana sehemu ya kufanyia biashara. Mama Samia alitoa shilingi bilioni 9.7 na soko limejengwa. Kulikuwa na kelele sana pale Bugosi, rais alitoa pesa watu wakalipwa. Na zaidi sana katika elimu, rais amehakikisha kwamba hakuna mwananchi anayetoa michango.
Na wanafunzi wote wanaingia shuleni kwa wakati mmoja. Haya yote yamefanyika chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na Tarime yetu tunapaswa twende mbele zaidi, na hakuna mwingine ambaye anaweza kuleta maendeleo zaidi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana wanatarime, wanatarime mjini, tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura za kutosha ili aendelee kuijenga Tarime yetu, kwa sababu yeye ndiye ana mapenzi ya kweli na Tarime yetu. Lakini pia naomba niwahakikishie, mimi najua utaratibu wa chama chetu. Mimi mwenyewe mwaka 2020 nilikuwa nafasi ya pili, lakini chama kiliniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nilipokea matokeo kwa mikono miwili, kwa sababu najua huu ndio utaratibu wa kupokezana kijiti. Kwa hivyo naomba tumuunge mkono mbunge wetu ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, Madam Nicholas Matiko, ili awe mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Lakini vile vile madiwani ambao wametokana na Chama cha Mapinduzi wote ni safi, tuwapigie kura ili tuendeleze kijani ya Tarime mjini. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! UWT moto moto! Vijana tibim! Uchungu wa mwana. Mimi nawaamini wanatarime, hakika tarehe 29 tutampa kura za kutosha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini niwahakikishie mgombea mwenza amejiandaa vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba CCM inasonga mbele na kumshauri vizuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nawashukuru sana wanatarime. Tarehe 29 Oktoba tunatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan na kwa Esther Nicholas Matiko na kwa madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Tuna mradi wa stendi ambao tunaamini ukikamilika kwa wakati unaenda kukuza mji wa Tarime, kwa sababu ni stendi ya kisasa kama lilivyo soko la kisasa. Na niwaambie wananchi wa Tarime mji, Mama Samia tayari alishatenga fedha na hatua za awali tayari zilishaanza. Tumwamini Oktoba 29, tumpe kura, tupate stendi, tupate lami. Tunaenda kukamilisha soko la Lemagu ambalo liko jimbo la Tarime vijijini, lakini tutanemeka nalo, mradi wa Magena na mambo mengine mengi ikiwepo mradi wa maji, lakini na vituo vya afya. Tutahakikisha kata zote za pembezoni zinapata vituo vya afya ili kuweza kupunguza hata vifo vya mama na watoto. CCM oye! Tarime safi! Mama Samia alivyoingia madarakani tulikuwa tuna vifo 554 katika vizazi hai 100,000 vya mama na mtoto. Sasa hivi tuna 100. Tumepunguza sana. Tumepunguza sana. Iaminini Chama cha Mapinduzi, tushikamane. Wale wote ambao tumehudhuria hapa, tupite tukatafute kura za wagombea wa madiwani wamejinadi. Mmesikia mimi hapa Esther Matiko na kura za mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza. Wangapi wanasema Oktoba 29 watapeleka kura zote kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanasema Oktoba 29 mtaenda kutiki kwa Esther Nicholas Matiko? Asanteni sana. Wangapi wanasema madiwani wetu 8 mmewaona wamejinadi kabla ya mgombea mwenza hajafika. Oktoba